Yes, bana, moja ya kitu ambacho hakiwezi kufichika ama moja ya jambo ambalo ni vigumu sana kufichika lakini ni rahisi sana kufahamika kwa baadhi ya watu na watu wengi sana ni mahusiano ya kimapenzi. Unajua mapenzi ni moja kati ya kitu ambacho ni vigumu mno kukificha. Japo unaweza ukachukua muda mrefu kwamba mapenzi yako unayaficha, lakini ndo hivyo. Lakini jambo ambalo litachukua muda mchache sana, yani litakuwa wazi. Unajua mapenzi ni kama vile, lakini sometimes unaweza kusema mapenzi ni kama moto. Unajua unaweza ukaficha sana kwa muda mrefu, lakini baadaye ikakumbua. Njaa siku zote, kama mtu ana njaa, baadaye tu lazima itamuumbua. Na kama wewe unatumia moto ndani, pengine unafanya vitu vyako, bana, ukiuficha moto, moshi lazima utakumbua. Ni sawa na kama vile ujauzito, si ndio? Sasa mapenzi huwezi ukachukua muda mrefu sana ukawa unayaficha tu na kila kitu unakifanya eti kwamba isionekane na vitu kama hivyo. Yes, bana, kuna taarifa ambayo kwa sasa inatambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Achana na wimbo ambao kwa sasa ni wimbo ambao Ommy Dimpoz kauachia, You Are The Best. Bana, anafahamu baada ya Ni Wewe Ommy Dimpoz kutoa wimbo huo na ulichukua vitu vingi sana ambavyo kila mmoja alivikubali, lakini baada ya hapo kila mmoja ameona kuna wimbo ambao umetoka ambao ni You Are The Best ambao sasa unafanya vizuri sana kwenye YouTube, mitandao mbalimbali ya kijamii, na tunafahamu mitandao ya kijamii ipo kwa ajili ya kutoa habari, kuhabarishana na kutoa vitu mbalimbali. Sasa leo moja ya kitu ambacho kime trending sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram ni baada ya Ommy Dimpoz kuposti clip ya video akicheza na mwanadada Shalibu. Unafahamu eh? Bwana Shalibu ni kati ya mtu ambaye alikuwa akidate sana na msanii mkubwa hapa nchini Tanzania. Namzungumzia msanii ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz ambaye kwa sasa anatangaza muziki wake nje na ndani ya taifa hili la Tanzania. Inachukua muda mrefu sana kuamini kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa hafahamu kwamba Shalibu alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya mapenzi na msanii Diamond Platnumz. Sasa Ommy Dimpoz leo alichokifanya amechafua sana mitandao ya kijamii kwa sababu ameonyesha clip akicheza na mwanadada Shalibu baada ya kuachia ile ngoma yake nzuri ambayo kwa sasa inafahamika kama You Are The Best. Baada ya Ni Wewe yeye akatoa hiyo wimbo na mpaka sasa amekuwa akiutumia na hizo clip zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa maswali yamekuwa mengi sana, kwa nini Ommy Dimpoz ni mmoja kati ya watu amekuwa akimfuatilia sana Diamond Platnumz sehemu ambazo amekuwa akipita. Sasa mimi sikutaka kuweka judgment, lakini ninachoamini wewe una uwezo wa kufanya yote haya yanayoendelea kwa sababu unaacha comment yako hapo. Bana, asante sana kwa kufuatilia, lakini asante sana kwa kutufuatilia katika YouTube channel yetu. Ili uwe kwanza, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha itakuja alama ya kengele.